Wewe pepo, kuna kitu ulichosahau humu ndani?
Ngolo, mimi sio pepo. Mimi mama yako mdogo. Mara hii tu umenisahau.
Wewe si ni mama mdogo? Kama wewe ni mama mdogo wangu, shika hii Biblia. Ukiweza kushika hii Biblia, nitakuruhusu kuingia ndani.
Lakini mwanangu, mambo gani haya mpaka ya kushikishana Biblia? Kwa hiyo niamini kama mimi mama yako mdogo? Hem, naomba bana niingie ndani.
Kwa hiyo ninachokiongea hapa unielewi? Nimekwambia ukitaka kuingia humu ndani, shika hii Biblia. Kama huwezi ondoka. Naona umeshindwa. Njia nyeupe. Ondoka.
Ah. Kumbe una kiburi, si ndio? Unajivunia hicho kibiblia chako. Nisikilize kwa makini. Mimi huwa sitishiwi na Biblia. Nimekuja hapa na jambo langu na ni lazima litimie. Ulinzi ni hiyo Biblia? Acha nikuonyeshe ndio ujue kwamba hiyo Biblia haina ulinzi wowote.
Mchungaji mchawi.
We mpuzi, mimi huwa sipigiki. Hiyo Biblia yako sio kitu kwangu.
Kumbe Biblia inaweza kunisaidia. Ngoja niwahi nikamsaidie mdogo wangu.
Hii hali imeanza tena jamani. Ondoka. Sitaki leo. Ondoka kwenye maisha yangu. Nabii Mesha alisema niite mara tatu tu. Meshaki. Meshaki. Meshaki.
Unasemaje wewe? Nisikilize nikwambie wewe. Kwenye biashara yangu sitaki masiara. Tena msitaki kunichanganya kabisa. Nakuja sasa hivi.
Hivi wananichukuliaje hao? Hivi kipindi natafuta hela walikuwepo? Ngoja. Nyamiti. Nyamiti.
Abema mdogo. Abema mdogo.
Nyamiti, naomba unisikilize. Mimi natoka kidogo. Naomba uwe makini na hapa nyumbani. Kuna sehemu naenda. Kuna watu wanataka kucheza na akili yangu.
Huruma mdogo wangu, umependeza sana. Kiukweli ulivyovaa hivyo umefanania na mazingira ya humu ndani. Yaani ni kama mtoto wa humu ndani kabisa. Natamani uwe hivyo siku zote na utaendelea kuvaa hivyo wakati wote ukiendelea kuwepo na mimi hapa. Unajua uwepo wako hapa unanifanya niwe na amani zaidi, kwa sababu nilikuwa mpweke sana, ila umenifanya nione bado nina nafasi ya kufurahi tena. Na wakati mwingine najihisi kama nimepata mdogo wangu wa kuzaliwa tumbo moja. Nikikutazama nafarijika kiukweli. Naomba tuishi kwa amani na upendo. Siku zote jisikie kama upo nyumbani kwenu, jisikie kama upo na dada yako wa kuzaliwa tumbo moja. Huruma, mimi ni binadamu, nakosea. Pale unapoona kuwa nimeenda tofauti, basi unaweza ukaniambia. Usiogope kwamba huyu ni bosi wangu, nikimwambia hivi kwamba amekosea atanichapa, atanifukuza. Hapana, nataka tuishi kwa amani. Sawa?
Asante dada, mimi nina furaha. Lakini wewe uko tofauti na mabosi wengine. Mimi nilikuja hapa kama mfanyakazi, lakini umenifanya kama mdogo wako. Nina furaha sana unavyoishi na mimi kwa upendo.
Huruma, nimekuelewa vizuri. Unajua sisi wote ni binadamu, lakini tunatofautiana mioyo. Kila mtu ana moyo wake, lakini ndani ya hiyo mioyo kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana binadamu huwa tunafanyiana.
Etumalikasha. Nisikilize. Uachie huo mwili na urudi ulikotoka haraka, kwa sababu hii hali unayoikanyaga haikustahili wewe. Sasa nisikilize kwa umakini. Fanya haraka urudi kwenye dunia yenu, la sivyo nitakufanya kitu kibaya ambacho hukutakiwa kufanyiwa na mtu yoyote kwenye maisha yako. Uachie huo mwili haraka na urudi ulikotoka. Sitaki nitumie nguvu zangu vibaya, kwa sababu mapepo wabaya kama nyinyi nawachukia. Kazi yako iliyokuleta duniani ni kuzuru binadamu, na mimi kazi yangu ni kuhakikisha binadamu wanaishi kwa furaha na amani. Sasa nisikilize, achia mwili urudi ulikotoka.
Sio kirahisi hivyo. Hivi unafikiria kwamba mimi nikitoka kwenye huu mwili nitaenda wapi? Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe ndo utatoka kwenye hii dunia na sio mimi. Alafu wewe huwezi kuniamuru nitoke kwenye hii dunia, kwa sababu chakula changu kipo humu humu kwenye hii dunia, ni damu. Aya, nikitoka kwenye hii dunia wewe utakuwa unaniletea chakula? Toka mbele yangu. Toka!
Marimosi, sikiliza we kiumbe, hamna kitu chochote hapa chini ya jua ambacho kinaweza kikashindana na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Nimekuomba kwa ridhaa yako, imeshindikana. Sasa sitoweka makubaliano na wewe. Nitakutoa nikurudishe ulikotoka kwa sababu ndo unachokitaka. Mungu nisaidie.
Na kijana yule akija, naomba umwambie anisubiri kwa sababu nina shida naye.
Sawa mama mdogo, wala usiwe na shaka. Mimi nitakuwa makini. Nahakikisha kila kitu utakikuta kipo sawa.
Sawa, lakini mimi usinitunzie chakula. Nahisi nitakula huko huko. Uwe makini, sawa Nyamiti? Kwa sababu kuna watu wabaya wameanza kufuatilia maisha yangu. Kama kuna mtu atakuja tofauti na yule kijana, kule chumbani kwangu kuna simu. Naomba unipigie.
Sawa mama mdogo, safari njema eh?
Ila hata mimi pia ni binadamu, nakosea. Siwezi kusema huwa sikosei, hapana. Ila ninachoomba zaidi, tuishi kwa amani na upendo. Kitu kimoja tu, nikiwa nakosea usiache kuniambia, kwa sababu itakuwa asili wewe wakati ukiwa hapa ukishindwa kuniambia. Sawa Huruma?
Sawa dada, nimekuelewa.
Basi sawa, twende jikoni tukaandae chakula, tupike, tule, mambo mengine yaendelee. Wewe Huruma, wewe jamani, kwani umepatwa na nini? Wewe Mungu wangu, wewe Huruma, wewe huyu mtoto watu jamani, jamani, juzi tu amepatwa na nini? Wewe Yesu, wewe Huruma, wewe Yesu, Huruma, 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 wewe amka basi. Mungu, tumekuja juzi wewe, una matatizo gani?
Ewe pepo mbaya, nakurudisha ulikotoka, si kwa ridhaa yako, bali ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wewe hapa sio kwako, na kuamuru rudi haraka ulikotoka. Etumalikasha. Kijana, upo huru sasa, unaweza ukaendelea na maisha yako ya kila siku, na ninajua dada yako anakusubiri sana kwa hamu, kwa sababu hana mtu tena anaishi naye kule nyumbani, na anataka sana urejee kwenye maisha yake. Kwa hiyo nakuomba uende kwa dada yako. Sasa nisikilize kwa umakini, jifunze jambo moja pekee ili uepukane na haya matatizo yote, na siku moja haya mashetani asije akarudi kwenye maisha yako. Nenda kajifunze kwa dada yako, kwa sababu dada yako ni mtu wa imani ya kweli kwenye moyo wake. Nenda kamwambia kuelekeze Kuhusu Mwenyezi Mungu na kuhusu misingi za Mungu. Ukijifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu, hamna pepo mbaya atakayeingia kwenye mwili wako na hamna shetani yoyote atakayeingilia maisha yako, kwa sababu atakuwepo mlinzi pekee ambaye ni Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako. Nenda kwa amani ukamsalimia dada yako. Mimi na majukumu mengine nenda kuyafanya.
Asante sana Nabii. Kwanza nipende kukushukuru kwa sababu hii hali ilikuwa inaninyima sana amani, ila kwa sasa hivi, kwa kuwa niko hivi sasa hivi, basi nitakuwa na imani kubwa sana na nitaenda kwa dadangu sasa hivi, maana nilikuwa nimemisi sana. Nashukuru sana. Ngoja mimi niende sasa nifike kwa dada.
Nabii Mesha. Nabii Mesha. Tumaikasha.
Ni kijana mwema sana, lakini alitaka kuingia kwenye mabaya kwa akili isiyokuwa yake. Cha kushukuru Mwenyezi Mungu amewahi na ameyasaidia maisha yake. Ee Mwenyezi Mungu, mtangulie huyu kijana kwenye maisha yake ya kila siku, umlinde na ukawe nguzo yake. Etumalikasha.
Nabii Mesha. Nabii Mesha. Tumaikasha. Nabii Mesha. Nabii Mesha. Tumaikasha.
Mamdogo, vipi? Kuna shida gani? Mbona upo hivyo?
Hivi Nyamiti, yule kijana bado hajarudi? Yaani mwili wangu unaniuma, yaani naumia, najihisi kukata tamaa. Natamani hata huyo kijana aje sasa hivi, aje anisaidie, anirudishe kwenye hali yangu ya kawaida. Nyamiti, naumia. Halafu hamna mtu aliyekuja kuniulizia?
Hapana.
Sawa, ngoja nikae.
Nimekuja. Mlichoniagiza nimeshindwa kutekeleza kwa sababu nimekutana kikwazo mbele yangu. Nilipofika pale alitoka dada yake, lakini wakati anatoka alikuwa na Biblia. Alinishambulia, nikashindwa kuingia ndani.
Flora, tumeona chote kilichoendelea ulikoenda. Sasa naomba tusikilize kwa umakini. Rudi huko sasa hivi, kwa sababu sasa hivi pale ndani huyo dada yake hayupo. Yupo Chiriku peke yake, amelala sebuleni. Ana sura ya mbibi, lakini ndani yake kuna hiyo nafsi tunaoitaka. Rudi, usipite mlangoni tena kama mwanzo, wala usigonge. Ukifika pale nyumbani, pita ukutani kwa kutumia hizo nguvu zako. Ukishaingia ndani, mchukue umlete huku haraka sana, ili tukamilishe tunachokitaka. Nenda Flora.
Mdogo. Mamdogo. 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 Umepatwa na nini?
Huyu yupo sawa, wala usiwe na wasiwasi. Nenda kakae. Mungu msaidie. Naomba mnyanyue kwenye usingizi aliyopo na arudi kwenye hali yake ya kawaida. Amka.
Mungu, ninayabariki haya maji, ninayatakasa yasiwe maji tu, bali yawe utakaso wako wa kumponya huyu binti. Ninaigeuza iwe damu yako takatifu, imponye huyu binti. Ninakuamini wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Upo sawa?
Ndio dada, niko sawa.
Hivi unajua tulikuwa tunaongea tu hapa vizuri, mara ghafla naona umeanza kutetemeka ukazimia. Hey. Kwani huwa unasumbuliwa na nini?
Dada, mimi huwa na ugonjwa na mama aliniambia ni kifafa.
Kinanisumbua huwa zikifika tarehe kama hizi huwa kinakuja. Nikiwa nyumbani nilivyokuwa napatwa na ugonjwa, kuna dawa mama alikuwa ananipatia, na hiyo dawa nimeisahau nyumbani, sijaja nayo huku, na ndio maana imenitokea hii hali.
Pole sana dada yangu kwa hiki kinachoendelea kwenye maisha yako, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenileta wakati sahihi. Na nilipokuwepo kwenye mihangaiko zangu, nafsi yangu ilianza kunituma nirejee nyumbani haraka, kumbe kulikuwepo na matatizo. Pole sana kwa hizo changamoto zinazoendelea kwenye mwili wako, kwa sababu changamoto ni sehemu yetu ya maisha sisi binadamu. Lakini ili tuweze kuzishinda na tuweze kuziepuka, ni lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele yetu, kwa sababu yeye ndo jemedali na ndo mlinzi wa kila kitu kwenye maisha yetu. Pole sana, naamini utakuwa sawa, na huu wakati mgumu unaopitia utaondoka, lakini kama utamtanguliza Mwenyezi Mungu.
Asante sana kakaangu. Mimi nilikuwa natamani uje kwa sababu nilikuwa na mengi ya kuzungumza na wewe. Kiukweli mimi ni mwanamke ambaye nimepitia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Lakini kwa sasa nilikuwa natamani nibadilike. Na ninaamini kupitia wewe nitajifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo kakaangu, nilikuwa naomba unisaidie.
Oh, samahani sana dada yangu kwa kujua maisha yako pasipo ridhaa yako, lakini mimi ni mtu ambaye na kipawa kidogo cha kutambua kila kinachoendelea kwenye maisha ya binadamu hapa duniani. Nadhani mdogo wangu hapa amekuelezea kisa kidogo kuhusu mimi na yeye na kuhusiana na aliyekuwa mume wako ambaye ni mjomba wake na huyu binti. Mimi sitoshi pekee kukusaidia wewe kukubadilisha. Mimi nitakuwa kama chachu ya kukubadilisha wewe, ila mwenye kukubadilisha ni Mwenyezi Mungu, na kitakachokufanya ubadilike wewe ni nafsi yako. Kama umeamua kuacha maovu na kuacha mabaya na kuacha hizo tabia za udangaji na kujiuza au kuutumia mwili wako vibaya, ni jambo la heri.
Pole sana Huruma. Huo ugonjwa ni mbaya na najua ukikutokea unapitia wakati mgumu. Ila kwa kuwa upo hapa, hakuna kinachoshindikana. Utakuwa sawa bila hata kutumia dawa, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema hakuna kisichowezekana kwake. Nabii atakuja, atakuombea na utakuwa sawa, na huo ugonjwa hautarudi tena kwenye maisha yako. Umenielewa?
Sawa dada, kama huyo kaka atakuja akanisaidia mimi nitashukuru sana.
Basi sawa, ondoa hofu, kuwa na amani sasa. Tuendelee na ratiba yetu kama tulikuwa tumeipanga mwanzo. Nakuja. Huruma, ngoja nikamwangalie ni nani. Nakuja sawa.
Ndio, mrudie Mwenyezi Mungu, sali kila panapokucha, mchana na hata usiku, ili ujitengenezee kesho yako iliyo njema kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi binadamu huwa tunafanya mabalaa au tunafanya mabaya pasipo kukumbuka mwisho wetu utakuwa upi. Lakini tukiwa na fikra au tukiwa na akili ya kuwa tunafanya huku tunakumbuka kwamba kuna kesho tutaenda ardhini na nafsi zetu zitaenda kwa Mwenyezi Mungu, lazima tujikumbushe kupunguza dhambi na kutenda yaliyo mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Makanisa yapo mengi dada yangu, na watu wanaoitangaza dini ni wengi.
Lakini angalia sehemu sahihi, nenda kasali kwa imani pasipo kuangalia mtumishi anayekuhubiri wewe. Naamini imani yako itakuponya na ndio itakayokupeleka sehemu sahihi. Kwa hiyo dada yangu, kama umeamua kubadilika, badilika moja kwa moja na ubadilike kwa moyo wako wote. Usije ukaingiza tamaa au usije ukabadilika tena ukarudi kwenye maovu, kwa sababu utakuwa unamkosea zaidi ya ulivyomkosea mwanzo Mwenyezi Mungu. Ni hivyo tu dada yangu, lakini hongera sana kwa kuitambua kesho yako ingali ikiwa bado mapema. Omba, sali, na kuanzia Jumapili ya wiki hii ningependezwa sana kama tutaongozana wote kwenda kanisani ili tukamwombe Mungu wetu.
Ndiyo kaka, nimekuelewa na nipo tayari kuongozana na wewe kwenda kanisani.
Basi sawa. Mimi nipo ndani kwangu, lakini baadaye nitatoka kidogo kwa sababu kama nilivyowaambia mimi na majukumu mengi.
Huyu binti atakuwa ameenda wapi? Nimepewa maelekezo kwa yumo ndani kalala. Mbona hayumo?
Flora, wala usijisumbue. Unachokitafuta niko nacho hapa. Atumali kasha. Nisikilize Flora. Ninajua kuwa wewe ni pepo mbaya ambao umetoka dunia nyingine tofauti na dunia yetu, na umeingia kwenye huu mwili usiokuwa na hatia unaoendesha na kuutumia vibaya. Sasa basi, naomba uachie huo mwili haraka na urudi kwenye dunia yenu. La sivyo nitakufanyia kitu kibaya, aidha nitakupoteza kabisa, usirudi hata huko kwenu. Huyu binti huwezi kumzuru na huwezi kukamilisha hatima yako uliyokuwa umeipanga juu yake, kwa sababu mimi nipo na ndiye mlinzi wake. Nisikilize, huwezi kushindana na Chiriku wala kushindana na mimi, na wala huwezi kuushinda huo mwili unaoutumia, kwa sababu yupo Mwenyezi Mungu anayetulinda sisi sote. Sasa ondoka kwenye huo mwili haraka, umwache mwasi awe huru, kwa sababu niisha mbadilisha kwa mtu mbaya na kwa mtu mwema. Ondoka.
Kwani una shida gani? Kwa nini unapenda kuniingia kwenye maisha yangu? Nisikilize kwa makini. Huyu ni wa kwangu, atabaki kuwa wa kwangu. Leo umejichanganya. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kuonyesha kwenye maisha yako. Nitakupiga wewe na huyo ndugu yako unayejifanya unamtetea, halafu nitawapeleka kwenye ulimwengu wetu na wewe tutajua cha kufanya.
Mari Mosi, sikiliza. Mimi siwezi kupigwa na mtu yoyote hapa duniani. Wapo wengi waliojaribu kushindana na mimi lakini walishindwa. Mimi ninaye Mungu ndani yangu, ni ngumu sana kunizuru mimi. Sasa basi, unachokitafuta acha nikupatie.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya.
Salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Director Meshak, Director Kasaiboyfilms. Nipo hapa kuwatangazia wote wanaohitaji kujiunga na sisi. Kama una kipaji na unapenda kufanya kazi tunaoifanya, unakaribishwa sana, haswa kwa watu ambao wapo kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi tunapatikana Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Ewe dada, ewe kaka, kama unahitaji sanaa yako ikue, karibu Kasaiboyfilms. Wewe unajua kuigiza, haujui, utafundishwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba au tutumie ujumbe WhatsApp, utajibiwa kwa wakati na utapewa maelekezo. Namba zinapita kwenye video na mwisho wa video namba zipo. Tunawapenda, karibuni sana.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi, anaichukia dunia, haina huruma, mateso, manyanyaso vyote vyake, machozi haishi kulia, anavumilia, anateswa mpaka na ndugu zake. Yatima oh, yatima hii, yatima hii. Binadamu wabaya wanapenda wakona ukiwa kwenye sanda, wanaroga mchana, mnazika kumbe mnazika mgomba, hawana huruma. Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi. Mungu anapokea vilivyo vyake, anaichukua nafsi kwa muda wake, hapangiwi. Hasa uchawi wa nini? Una faida gani? Mungu anaona waja wake. Kisasi